Waheshimiwa wabunge, katika kikao chetu cha 21 cha mkutano wa 11 wa bajeti, wakati wa kipindi cha maswali na majibu, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara aliuliza swali la msingi namba 275 kwamba je, ni lini wananchi wa Komarera, Nyamichele na Murwambe katika maeneo ya mgodi wa Barrick North Mara watalipwa fidia? Swali hilo lilijibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati kwa niaba ya Waziri wa Madini, ambapo pamoja na mambo mengine alieleza kuwa, na nukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi wa Barrick North Mara ulionyesha nia ya kutaka kuchukua maeneo ya vijiji vya Komarera, Nyamichele na Murwambe ambavyo ni sehemu ya vijiji vinavyozunguka mgodi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wananchi wa vijiji hivyo kupata taarifa ya maeneo yao kuhitajiwa na mgodi wa Barrick North Mara, walianza kuongeza majengo haraka haraka maarufu kama tegesha. Hali hiyo ilipelekea mgodi huo kuachana na maeneo hayo kwani hayaathiri uendeshaji wa shughuli zao za kila siku. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, baada ya majibu hayo kutolewa, kiti kilimpa nafasi Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Waitara alisimama na badala ya kuuliza maswali ya nyongeza alitoa kauli zilizoonyesha wazi kutokuridhishwa na majibu ya serikali. Hata hivyo, kiti kilisisitiza Mheshimiwa Waitara kuuliza maswali ya nyongeza, lakini hakufanya hivyo, bali aliendelea kutoa malalamiko yake kwa serikali akisema, na nukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sina swali, hakuna majibu hapa. Swali gani? Majibu ya uongo kabisa haya. Mwisho wa kunukuu. Baada ya kutoa malalamiko yake dhidi ya majibu ya serikali, Mheshimiwa Waitara alitoka nje ya ukumbi wa Bunge. Waheshimiwa wabunge, baada ya kipindi cha maswali na majibu, Mheshimiwa Jafari Chege aliomba mwongozo wa Spika chini ya kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge kuhusu sintofahamu iliyotokea bungeni baada ya Mheshimiwa Waitara kutoridhishwa na majibu ya serikali. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Chege alisema, mwongozo wangu, na nukuu, mwongozo wangu ningetamani kiti chako kitueleze kwa yale yaliyotokea kwa Mheshimiwa mbunge kutoridhishwa na yaliyotokea ambayo kimsingi sisi kama wabunge tunadhani imeleta taharuki ndani ya bunge. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, kanuni za kudumu za bunge zimeweka utaratibu wa namna ya kuuliza maswali na utaratibu ambao mbunge anatakiwa kuchukua pale ambapo hakuridhika na majibu ya swali lake. Kanuni ya 53 inataka maswali yajibiwe kikamilifu, na fasili ya 4 ya kanuni hiyo inaeleza bayana kuwa, na nukuu, iwapo spika ataridhika kuwa swali la msingi au la nyongeza halijapata majibu ya kuridhisha, ataagiza lijibiwe kwa ufasaha zaidi katika kikao kingine cha bunge. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, ili spika aweze kuagiza swali lijibiwe kwa ufasaha, mbunge ambaye hakuridhika na majibu anatakiwa kuomba mwongozo wa spika chini ya kanuni ya 76. Katika jambo hili, Mheshimiwa Waitara pamoja na kuonesha kwamba hakuridhishwa na majibu ya serikali, hakutumia nafasi aliyopewa ya kuuliza maswali ya nyongeza ili apewe majibu ya kuridhisha. Hali kadhalika alikuwa na nafasi ya kuomba mwongozo wa spika, lakini hakuitumia nafasi hiyo, badala yake alitoka nje ya ukumbi wa bunge. Mheshimiwa wabunge, mwongozo wangu ni kuwa Mheshimiwa Waitara alikuwa na hiari ya kutumia nafasi yake ya kuuliza maswali ya nyongeza na kuomba mwongozo wa spika pale ambapo hakuridhika na majibu ya serikali, lakini alichagua kutokuitumia nafasi hiyo. Kwa hiyo huo ndio mwongozo wangu. Lakini pamoja na hayo, jambo lingine ambalo limejitokeza leo linalomhusu Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara ni kuhusu akiwa hapa bungeni, kabla hajatoka nje alitoa tai yake na pia alivua koti alilokuwa amelivaa. Waheshimiwa wabunge, hairuhusiwi kufanya hivyo ndani ya bunge kwa sababu huo ni utovu wa nidhamu na kuzikosea kanuni zetu, kwa sababu kanuni zetu zimeeleza namna mtu anavyotakiwa kuvaa akiwa bungeni. Ukivua humu bungeni, maana yake unazikosea kanuni zetu, kwa hivyo hairuhusiwi. Sasa nasema hivyo kwa sababu huko nyuma kulishatokea uchangiaji, mtu anaamua kupiga magoti, mwingine anaamua kupiga sarakasi. Hayo yote nilishayapiga marufuku. Sasa haya ya mavazi, ninyi wengine mnafuatilia vyombo vya habari. Kuna nchi moja huko Amerika ya Kusini, mtu ametoa nguo zake zote alafu akaamua kufanya mambo humo bungeni. Kwa hiyo hapa hairuhusiwi na isijirudie tena. Kama una hasira kanzie nje ya bunge, sio hapa ndani.